Yes. Bana, mambo vipi, mambo vipi? Msikilizaji wa Vibe la Michezo kutoka hapa B Square TV, na leo ni siku nyingine tena ambayo tunakuletea zile za michezo zinazovuma kutoka kila kona za dunia, au sio bana? Bana, sasa tukija hapa Tanzania TZ ni kwa moto sana, mambo ni mengi afu muda ni mchache kama hivi, au sio? Sasa ni katika harakati za Simba Day pamoja na Yanga Day, mambo ni mengi sana, wasemaji kila kona, kila mtu anavimba kivyake anavyojua yeye, au sio? Sasa juzi kati Simba wametangaza full house, ina maana hakuna tiketi yoyote inayopatikana. Sasa we kama hujanunua tiketi, ina maana we baki nyumbani, chekia nyumbani tu, ina maana kitu ni full house. Sasa jana kasanuka msemaji aliyekuwa amefungiwa Bwana Aje Sunday Manara na kusema kwamba hizo habari ni za mchongo na yeye upande wao ndo itakuwa full house, achana na hiyo tiketi za mchongo. Papo hapo Simba walimtambulisha pia mtumbuizaji atakayetumbuiza siku hiyo, Dulla Makabila, na muda sio mrefu akazama studio na akaenda akachapa ngoma kwa ajili ya Simba Day. Sasa katika ngoma amepiga diss track fulani hivi kama anamdisi Manara hivi kwa mbali, ukiangalia unajua tu ni hivyo. Sasa twende tukasikilize na utadondosha comment yako mtazamaji na msikilizaji wa B Square TV, kipindi chako pendwa za Vibe la Michezo, ili tuzidi kuwa pamoja, au sio bana? Hebu twende pamoja, let's go.
Oya, tumekuja rudisha utawala Msimbazi mabegani, wajichanganye tukuchape nje ndani. Si tuna mashine ya kuongea, wasiungane kwa nini? Unakuwaje msemaji una midonda mdomoni? Wanangu ubaya ubwela ubaya ubaya ubwela ubaya Simba ubaya.